Nipo katika eneo la Mkuu wilayani Rombo na ambapo majani haya ya iyombo yanastawi kwa wingi sana. Jani hili ni jani ambalo linapatikana kwa wingi kabisa katika maeneo haya ya mkoa wa Kilimanjaro, na huko nyuma lilikuwa likitumika kama jani linalotibu kifua kikuu pamoja na magonjwa ya tumbo. Baada tu ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro kutangaza kwamba jani hili linatibu ugonjwa wa COVID-19, sasa watu wameanza kuchangamkia jani hili na kuanza kulitumia, na linastawi katika maeneo mengi, hasa maeneo ambayo yana mvua nyingi, maeneo ya milimani ikiwemo Marangu pamoja Machame, alikadhalika kule Upareni wilaya za Mwanga na Same.
Na iyombo ni dawa ambayo tunaitumia kama unaumwa tumbo, unatafuna unapona. Au kama umechinja mbuzi yako nono, unaogopa labda usije ukaharisha tumbo, tunapikia huko kwa ajili ya zile nyama zisikusumbue tumbo.
Na kitu ambacho kinafanyika katika jani hili ni kwamba mtu anachuma jani hili na kulitafuna. Ni jani chungu kabisa ukilitafuna, lakini kwa mtu ambaye anaugua au anaumwa au ambaye amelazwa au ambaye anajisikia vibaya, basi sharti meze au atafune jani hili kwa ajili ya kujitibu.
Na tunajisikia vizuri sana, ingekuwa dawa itibu ili gonjwa la Corona. Tunashauri serikali waje wafanye utafiti wao ili waweze kupata dawa ya.
Basi huu ni wakati pengine wa watafiti na hususan mashirika yale ya kiserikali ambayo yanafanya utafiti wa magonjwa ya binadamu kutafiti juu ya jani hili na endapo linafanya tiba sahihi ya ugonjwa wa COVID-19, ugonjwa ambao umeathiri karibu dunia nzima hivi leo. Mimi ni Enos Masanja nikiripoti kwa Azam TV Kilimanjaro.